Mungu anayo sheria ambayo kwayo watoto wake wanapaswa kuishi. Kwa kuyalinganisha matendo yao na sheria hii, amri zake 10 ni dhahiri kama kweli wao ni raia waaminifu wa ufalme wake ama ikiwa ni wakosaji. Mungu anaona kila wanachokifanya wanadamu duniani. Vilevile anayajua yale yote wanayoyafikiri. Anayaona yale yaliyomo mioyoni, kwani macho yake ya juu ya njia za mtu, naye huiona mienendo yao yote. Mungu anaiona dhambi ambayo watoto wake wanaifanya. Daudi alisema,
Ee Mungu, unajua upumbavu wangu, wala hukufichwa dhambi yangu.
Haidhuru giza liwe nene kiasi gani, haiwezekani kujificha ili Mungu asikuone. Mungu pia anayajua mawazo ya mwanadamu. Je, Mungu yasahau yote walioyafanya watoto wake? La, Mungu hasahau. Hakika sitasahau kamwe kazi zao hata mojawapo. Mungu hana haja ya kumbukumbu, kwani yeye hasahau, bali mwanadamu husahau. Mungu atakapowaleta watoto wake hukumuni, mmoja wao anaweza kuwa amesahau kuwa alitenda hili ama lile, ama mmojawapo wa marafiki zake anaweza kufikiria kwamba alikuwa mtawa sana hata asingeweza kutenda uovu. Angeweza kudhani ya kwamba Mungu hakukumbuka vema. Ili kwamba kila mmoja apate kujua hakika ya kwamba Mungu ni wa haki na wala hafanyi makosa, anavyo vitabu ambavyo ndani yake majina ya watoto wake wote yameandikwa na kumbukumbu ya matendo yao yote yameandikwa. Viko vitabu hivi mbinguni: kitabu cha uzima, kitabu cha ukumbusho na vitabu vilivyoandikwa kwa matendo ya wanadamu. Katika kitabu cha uzima yameandikwa majina ya wale walioanza kumpenda Mungu na kumtumikia, ambao majina yao yamo yameandikwa katika kitabu cha uzima. Wale ambao majina yao yamo katika kitabu cha uzima, pia matendo yao mema kwa Mungu na kwa wanadamu yaweza kuwamo katika kitabu cha ukumbusho. Kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili yao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake. Vitabu ambavyo ndani yake matendo ya watu yameandikwa. Mungu Baba na Yesu watashirikiana katika kazi ya kumhukumu mwanadamu. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa, na mmoja aliye mfano mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye. Mungu Baba na Yesu watashirikiana katika kazi ya kumhukumu mwanadamu. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa, na mmoja aliye mfano wa wanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye. Mungu ameweka siku atakayohukumu walimwengu kwa haki. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele ya wahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Katika siku za Mtume Yohana, hii siku ya hukumu ilikuwa bado iko mbele, bali kama injili imekwenda katika mataifa yote kama ilivyo leo, hukumu imekuja. Hivyo injili, yaani hizo habari njema za wokovu kwa Yesu, zimekwenda karibu katika kila nchi ulimwenguni leo. Watu wote watahukumiwa, kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo. Mungu atawahukumu wenye haki na wasio haki. Mungu hahitaji mashahidi, naye ajua yote yale mwanadamu anayowaza ama anayoyafanya. Kwa vyovyote hivyo, kumbukumbu ya matendo na mawazo yao yaliyomo vitabuni yatawashuhudia kuwa wema ama wabaya. Na malaika wale walioziandika hizo kumbukumbu za matendo na mawazo yao vile vile wako pale kushuhudia. Tunaye mwombezi wakili kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Yesu Kristo alijaribiwa vile kama wanadamu anavyojaribiwa, anajua kuwahurumia wanadamu. Amri 10 ndizo kanuni ambazo kwazo matendo ya mtu yanalinganishwa katika hukumu. Hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha kusikiwa. Mche Mungu naye uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasavyo mtu. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema ama likiwa baya. Wanadamu watagawanywa katika mafungu mawili. Kundi moja litakuwa ni la wale ambao dhambi zao zimefutwa katika vitabu vya kumbukumbu, na kundi jingine litakuwa la wale ambao majina yao yamefutwa katika kitabu cha uzima, pamoja na wale ambao hawakumpokea Yesu Kristo, vivyo majina yao hayakuandikwa kabisa humo. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kutakaswa. Hapata kuwa na wakati wa mtu kuigeuza tena tabia yake ama kumgeukia Mungu.
Atakuwa tayari kwenda mbinguni ama kufa ndani ya dhambi zake. Yesu atamwambia Baba yake kwa ajili yako kwamba mtu huyu amekipokea kifo changu kwa ajili yake, ameziungama dhambi zake, naye anaishi kufuatia sawasawa na sheria zangu. Ama utakuwa mmoja wa wale ambao watabaki wakiendelea na kuzidi kudhulumu na hatimaye kutupa katika ziwa la moto. Uhakikishe sasa ya kwamba jina lako liko katika kitabu cha uzima na ya kwamba pamoja na msaada wa Yesu Kristo litabaki humo. Kisha maneno haya ya mibaraka yatasemwa kwako: Njooni mliobarikiwa na Baba yangu, rithini ufalme uliowekewa tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Asante sana msikilizaji wangu kwa kuendelea kufuatilia masomo haya. Usikose masomo mengine mengi mazuri yajayo. Mimi ni Bukelebe Ngerera.